Katika mtanange mkubwa kati yako wewe na Al Ahly, kati ya Young Africa pamoja na Al Ahly. Hichi ambacho umekivaa leo, umevaa msuli, umelipokeaje swala la vazi hili la msuli kutoka kwa Baka? Kwa sababu umepokeaje kwanza mzawa kupewa nafasi kutokana tulizoea alipewa Aziz Ki Day, ikawa Nzengeli Day, leo kuna mzawa amepewa. Umelipokeaje hili swala?
Mimi kwanza nimelipokea kwa mikono miwili tulivyozungumzia kwamba wachezaji wa nje kwamba kwa sababu ukiangalia Max Nzengeli ni mtu ambaye ukiangalia hata football anaopiga unajua kabisa huyu ni mchezaji kweli wa kimataifa, hanaga umbambamba. Alafu kija kwa ukizungumzia Aziz Ki, asiyemjua Aziz Ki nani? Block basi anazopiga Aziz Ki pila Winome pila wa Yangasule, hata watoto wa Mudi wenyewe ukiwaambia unamzungumziaje Aziz Ki, akwambia yule mwamba ni hatari. Ndio huyo alomfanya mpaka Manula mpaka leo anaugulia maumivu pande za Morogoro kule. Sasa unaona ni jinsi gani kwamba watu wale lazima tufanyeje? Tuwaweke katika ile wanasema kwamba Yanga anapokwenda kucheza mechi za kimataifa, wale watu lazima tuwaweke kama Aziz Ki au unaweza kumweka Max Nzengeli afisa kuchomekea. Duniani kote hakuna mtu anayechomekea. Tunaona watu wanachomekea maofisini tu humu, lakini hakuna duniani kote mtu anayechomekea kama Max Nzengeli. Unaona? Duniani kote hakuna, nitafutie. Watu tunaona wanachomekea tu akiwa labda wanaenda maofisini, lakini kwenye swala la mpira wa miguu hata kwenye rede hakuna anayechomekea kama Max Nzengeli. Unaona jinsi gani ile, ndio maana mtu alikuwa akiingia mtandaoni, watu tulivyokuwa tumevaa vinjunga, watu tulivyokuwa tumechomwendo wa kuchomekea, watu walikuwa kwenye mitandao, hii imeenda, hii imeenda, na zilikuwa zinapepea kweli kweli. Ukija kwenye swala la Baka, Baka tumeamua kuichukua sasa hii siku ya leo kuelekea mechi za kimataifa tena, kwamba tuchukulie Baka Day, Baka Day kwamba Waarabu wale wala mtindo wanakujaga, labda unaweza kaingia uwanjani na misuli. Sasa unajua siku zote mtu akivaa msuli namna hii unaweza kumshangaa, ha, mbona anaingia uwanjani kavaa msuli? Sasa ili waje watushangae sisi sasa, ndio maana tukaamua sasa kabla wao hawajaja kuvaa misuli, tukaamua watu watangulizie tuvae misuli, kwamba Mwarabu sasa siku ya Jumamosi yeye atakuja anashangaa, mbona hawa watu wamevaa misuli, wamekuwa mashehe, wametoka Maka leo nini hao? Kwa kile kitendo cha kutushangaa shangaa pale, unashangaa tunamlamba tano pale.
Mshaweka.
Nakwambia Jumamosi hatoki Mwarabu.
Sawa, Jumamosi atoki moja Mwarabu. Juzi mmepoteza kati ya nyinyi RC Belouizdad goli 3-0, 3-0. Unahisi RC Belouizdad kwa uwezo wao, kwa ufahamu wao, uwezo wao uwanjani na Al Ahly, RC wapo chini kuliko Al Ahly.
Ukiangalia unajua siku zote mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza, unaweza ukacheza mpira mkubwa kweli kweli, alafu mwisho wa siku anacheza mpira mdogo akaja akakufunga. Ukiangalia mpira tuliocheza pale Algeria, katika siku ambayo Yanga akapiga mpira kubwa ndio siku ile. Ukienda kwenye position, unajua ili mtu aonekane kabisa kapiga mpira mkubwa, angalia kwenye dakika 45 za mwanzo, angalia kwenye position. Kwenye position, wazungu wanaita position, Waswahili tunaita waliomiliki mpira. Tulimiliki mpira 800% kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili tulimiliki mpira 800%. Ukipata maji, ukijumlisha zile zote mpaka dakika 90 kwenda kuisha, tumemiliki mpira dakika 1600. Sasa unaona ni jinsi gani kwamba mpira tuliocheza siku ile ni mkubwa kweli kweli. Sema matokeo kwetu ndo yakalalia kwetu.
Na inawezekana Jumamosi mkacheza mpira mkubwa kweli kweli, alafu matokeo yakawa wenzenu wakatumia nafasi.
Kwanza nchi ile kilichosababisha mpaka tufungwe, nchi ile kwanza hata baridi iliweza kufanyeje? Iliweza kutudhuru. Unaona bana. Sasa siku ya Jumamosi nchi hii tushaizoea, uwanja ule unaitwa uwanja wa makaburi. Kwa hiyo Mwarabu akija siku ya Jumamosi aseme yeye mwenyewe tumchimbie kaburi la futi ngapi? Futi 3, futi 4, futi 5 ama futi 6. Nasema Makonde alichojisemea agenda bwile afe munu. Siku ya Jumamosi Mwarabu achomeke kwa Mkapa. Nimekwambia hatuwezi kufungwa na timu za kimataifa mara mbili mfululizo. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ingawa anasema kwamba kwenye swala la mpira wa miguu inawezekana, lakini siku ya Jumamosi tunakwenda kupiga mpaka mbungo katika uwanja Benjamin Mkapa.
Mnakwenda kupiga paka mbongo, mnaingia na staili ya aina gani? Mpira gani mnaenda nalo siku ya Jumamosi?
Siku ya Jumamosi kwanza nina mapigo yangu kama matatu. Nina pira Winome Wiyangasule, alafu nina pira baba mkanye mwanao, alafu nina pira ambalo linasema kwamba nenda kafie mbele ya safari huko.
Nenda.
Nenda kafie mbele, nenda kafie ndani ya safari huko. Sasa siku ya Jumamosi nambadilishia mapigo na yatoa yale mapigo mengine yote na kwenda kumpiga na pira pala katakatumba. Pira pala katakatumba. Alafu nikimwona Mwarabu yule dakika 45 za mwanzo, nikiona pala katakatumba iende na kwenda kumpiga na pira kifulu fumbi. Unalijua pira kifulu fumbi?
Likoje?
Mtafute mwewe yoyote mwambie maana pira kifulu fumbi ni nini. Hata hapa penyewe kipindi kile cha kiangazi kile kuna upepo fulani waga unazunguka na vumbi hivi hivi.
Sasa ule wako ukikute ule unazungukaga hivi unatoka unachukuaga ukikuta mpaka nguo kwenye kambo unabeba ule upepo ule. Ndio huo pila inaitwa pila kifulu fumbi. Kwa siku ya Jumamosi naenda kumpiga na pila kifulu fumbi.
Usije ukapotea siku ya mechi.
Nasema hivi ndugu yangu, Mwarabu huyu aliotoa sare na watoto wa Mudi, nataka nimkaribishe mtoto wa Mudi aje aone ni jinsi gani kwamba mfupa alomshinda fisi, sisi wananchi tunakwenda kuutafuna mapema tu.
Na mtoto wa Mudi kaleta mtu, kaleta benchi, balaa lenu, mwarobaini wenu umekuja, unasemaje?
Unajua kila siku unavoleta makocha alafu wachezaji ni wale wale, ni sawa sana kupeleka uji hospitalini alafu mgonjwa unamuona anazidi kupungua. Yaani ni jinsi gani kwamba kocha yule kwanza, sijui kama kungekuwa ligi inaendelea hapa, sidhani kama Krismasi tungekula naye yule. Alafu kama watamwacha mpaka Krismasi ipite yule kwenye mechi ya mzunguko wa pili ambayo itakuwa kama mwezi wa 4 si wa 3 huko, nimekwambia hivi Pasaka tulinaye yule. Nimekwambia shida ya watoto wa Mudi sio kocha. Shida ya watoto wa Mudi ni kwamba wana uongozi wazee, wabovu, wasiojielewa pamoja na wachezaji wazee. Hivi kwa mfano leo hii Nkane aenda akasimame apige picha na Boko, wewe unaona halali hapo? Wewe nakuuliza wewe, golini akae Manula kwa watoto wa Mudi, akae Manula huko aje akae Msheri, wewe unaona kweli wewe hivi unaona? Sasa nasema kwamba kaka mtu na mjukuu wake. Nimekwambia kinachowaponza watoto wa Mudi sio makocha, ni wazee. Alafu ubovu wa watoto wa Mudi wanaweza kashinda hata mechi 100 mfululizo. Wakija kidufuriwa mechi moja tu na Yanga, makofi anaotembea kule ni hatari tu. Angalia Mangungu anapopata tabu sasa hivi. Muda wote anavaa helmet za bodaboda mpaka anajiuliza Mangungu amekuwa dereva bodaboda. Anakopa mawe ya mashabiki wa watoto wa Mudi.